الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا. جعلنا من خير أمة أخرجت للناس، جعلنا من أمة اكتسبت خيريتها بإيمانها وانتشار الحسبة فيها. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود واللواء المعقود، هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واستمسكوا بدينكم، وارفعوا به رؤوسكم، فإنه الحق من ربكم. يقول الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. ويقول سبحانه: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika katika yale tunayotakiwa kuhusiana ama katika yale tunayotakiwa kuhusiana ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na dini ya Uislamu, na tuinue vichwa vyetu kwa kujifakhiri kwamba sisi ni Waislamu. Hakika dini ya Uislamu ndiyo dini ya kweli na ndiyo dini ya haki iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah subhanahu ni dini ya Uislam, laisa illa. Wala tahinu wala tahzanu, wala msinyongeke wala msihuzunike. Wa antumul a'laun, na nyinyi Waislamu mtabaki kuwa mko juu, mko kileleni. In kuntum mu'minin, kama mtaendelea kushikamana na dini ya Allah azza wa jal, kama mtaendelea kuwa waumini. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu ambazo ametuneemesha na akatupa ni ni'matu tauhidi wal islam, ni neema ya tauhidi na neema ya Uislamu. Dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikhitari akawapa mitume waliotangulia. Ndiyo dini ya Nabiyullahi Adam, ndiyo dini ya Nabiyullahi Ibrahim, Ndiyo dini ya Nabiyullahi Musa, ndiyo dini ya Nabiyullahi Isa mwana wa Maryam, ndiyo dini ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiyo dini ya mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fahari iliyoje dini waliopewa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ndiyo dini yako wewe Muislamu. Unatakiwa utembee kifua mbele, unatakiwa utembee kichwa juu kwa kujifakhiri kwa neema hii ulioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah azza wa jalla pamoja na kutupa neematul Islam sisi umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatuteremshia Al-Quran. Quran ambacho ndicho kitabu chenye kufuatwa, ndiyo sheria iliyokuja kufuta sheria zilizotangulia, ndiyo sheria mama wa sheria zote za Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa mitume waliotangulia, mpaka amefikia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kusema katika kuonyesha ubora wa sheria hii na utukufu wa sheria hii, lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, lau Musa angelikuwa hai pamoja na kuwa amepewa Taurat, lau angelikuwa hai wakati wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asingekuwa na namna zaidi ya kumfuata Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa kama kuna jambo tunajifunza, basi kubwa tunalojifunza ni kwamba sheria hii aliyokuja nayo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, lau mitume wote waliomtangulia wengelikuwa hai, wengetakiwa waache sheria zao, wengetakiwa waache vitabu vyao, waifuate sheria ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waifuate Quran, alkitabu almunazzal ala khairil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana tunaona katika akhbaru sahiha kwamba Nabiyullah Isa ibn Maryam atakapoteremshwa akhiru zaman, na atateremshwa akiwa ni alama katika alama za kiyama, wa innahu la ilmun lis-saa fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim. Nabiyullah Isa atakapoteremshwa akhiru zaman, atateremshwa pamoja na kuwa alikuwa ni mtume na bado ni mtume na aliteremshiwa kitabu al-Injil, lakini wakati huo ataifuata Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo si halali kwa yoyote ambaye yuko juu ya mgongo wa ardhi wakati ambao tayari sheria ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ipo na inafanya kazi, kufuata sheria tofauti na sheria hii. Amefikia kusema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hazitofika habari zangu kwa yoyote, awe ni Myahudi ama awe ni Mnasara, kisha asiniamini kwa kile ambacho nimekuja nacho, isipokuwa ataingizwa ndani ya moto, iyadhan billah. Hili ni tangazo rasmi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yoyote ambaye yuko juu ya mgongo wa ardhi, awe ni Myahudi ama awe ni Mnasara ama awe ni mpagani ama awe mtu wa aina yoyote, sheria anayotakiwa kuifuata na dini anayotakiwa kuishika ni ile iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini alayhi salatu wassalam, kuna vitu alivibashiri katika mlango wa huzuni kwamba zitafika zama vitu fulani vitatokea. Miongoni mwa hivyo ni umma wake na wale waliomwamini kujifananisha na wale wasiokuwa wao. Anasema alayhi salatu wassalam katika hadithi anayosimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, qala alayhi salatu wassalam, latattabi'unna sanana man qablakum, Shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta innahum law salaku juhra dabbin lasalaktumuh. Qalu ya Rasul Allah alyahudu wan nasara? Qala faman? Anasema alayhi salatu wassalam, zitafika zama latattabi'unna sanana man qablakum, mtafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibri kwa shibri na dhiraa kwa dhiraa, hata kama wataingia katika shimo la kenge na nyinyi mtaingia. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasulullah, watu ambao unakusudia kuwa tutawaiga alyahudu wan nasara, unamaanisha mayahudi na manasara? Qala faman? Akasema alayhi salatu wassalam, kama si mayahudi na manasara ni kina nani? Ndiyo ambao mtawaiga, ndiyo ambao mtawafanya kuwa ni kioo chenu, na wao hili wanalitaka na wanalipenda. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatokuridhieni mayahudi wala manasara mpaka pale ambapo mtafuata mila zao, mtafuata desturi zao, mtafuata ada zao. Mkishafikia hatua hiyo, hapo watakupendeni. Lakini angalie maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na maelekezo hayo na sisi yanatuhusu. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Kwa nini? Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi mna dini yangu. Muislamu anayejitambua anatakiwa ayang'ang'anie mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hususan katika zama hizi ambazo wapo baadhi ya Waislamu ambao hawaoni kinyaa, hawaoni makosa kuwaiga wale ambao si Waislamu, kujifananisha na wale ambao si Waislamu, bali wengine wanaona kuwa ni fahari kama wewe ni Muislamu lakini una chembe chembe za Uyahudi, una chembe chembe za Unaswara, unaonekana ndiyo Muislamu wa kisasa na ndiye Muislamu unayejitambua. Kalla wa alfu kalla. Muislamu anayejitambua ni yule ambaye anashikamana vilivyo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anazing'ang'ania kwa yake magego kama alivyoelekeza salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema alayhi salatu wassalam, alipokuwa anatoa nasaha, masahaba wakaona kwamba kwa nasaha hizi inawezekana ni nasaha za mwisho mwisho, maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanaelekea kwenye ukomo. Wakamwambia, ya Rasulullah, tupe mawaidha, sababu haya ambayo umetupa kaannaha mauidhatu muwaddi'in, ni kama vile mawaidha ya mtu mwenye kuaga. Faausina, tupe wasia ambao tutashikamana nao baada ya wewe kuondoka. Bwana Mtume katika yale ambayo aliwahusia washikamane na mafundisho yake na sunna zake, akawaambia fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yoyote ambaye atajaliwa umri miongoni mwenu, zitafika zama ataona ikhtilafu nyingi sana, huyu anasema hili na huyu anasema hili. Atapatikana Muislamu anawalingania watu katika Uyahudi, atapatikana mwingine anawavuta watu katika Unasara. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin addu 'alayha bin nawajid. Ukifika wakati huo, shikamaneni sana na sunna zangu na miongozo ya makhalifa wangu, na jiepusheni na kila jambo lililozushwa ambalo halina mafundisho yangu. Huu ndio wasia wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao amewahusia umma wake kuanzia masahaba, lakini wote watakaomfuata mpaka siku ya hisabu, siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Ukiangalia ndani ya Qur'an na ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna dalili nyingi tena zenye uzito mkubwa zinazotupiga marufuku kujishabihisha na kujifananisha na wale ambao si katika sisi, wakiwemo Mayahudi pamoja na Manasara. Bal Allah azza wa jalla ameeleza ndani ya Qur'an, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, yoyote ambaye katika nyinyi Waislamu atawapenda atajifananisha na wale ambao si Waislamu katika Mayahudi na Manasara, na yeye atahesabika kuwa ni miongoni mwao. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu basi na yeye ni miongoni mwao. Watu wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi na Manasara. Man tashabbaha biqaumin, yoyote ambaye atajishabihisha na Mayahudi na Manasara na wengine katika ada zao, katika ibada zao, katika tamaduni zao, katika kila ambacho kinawahusu na ni maalumu kwao, yoyote ambaye atajishabihisha nao na kujifananisha nao, fahuwa minhum, yeye atakuwa ni miongoni mwao. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadha alhadithu, na hadithi hii, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, aqallu ahwalihi, tafsiri yake ndogo na nyepesi, yaqtadi tahrima at-tashabbuh bihim au an yaqtadi tahrima at-tashabbuh bihim, inatupa maelekezo kwamba kujifananisha na hawa watu ni haramu. Hii ndiyo tafsiri ndogo na ndiyo maana ya juu ya hadithi hii kwamba ni haramu kwa Muislamu kujifananisha na yule asiyekuwa Muislamu. Kisha akasema alayhi rahmatullahi ta'ala, wa in kana dhahiruhu, pamoja na kuwa dhahiri ya hadithi hii yaqtadi kufra almutashabbih bihim, inawajibisha kuwa kafiri yoyote ambaye atajishabihisha na makafiri. Kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika maneno ya Allah azza wa jalla, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yoyote ambaye atawapenda atawafanya kuwa ni marafiki atajifananisha nao, fa innahu minhum, hakika yeye ni katika wao, kama ambavyo wao ni makafiri na yeye pia atahesabika kuwa ni kafiri. Allah azza wa jalla ametupa kiumbe ambaye kwetu atakuwa ni kielelezo, kwetu atakuwa ni kioo, na kwetu atakuwa ni kiigizo, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lakini kama tunataka tumuelewe vizuri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi tumuelewe kwa kuangalia masahaba zake. Nini walifanya masahaba na sisi tufanye? Nini hawakufanya masahaba na sisi tuache? Hawa ndio waliokuwa wanafunzi bora wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa inna al-hayya la tu'manu alayhi al-fitna ulaik ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam abarru hadhihi al-ummati quluba wa a'maquha ilma wa aqalluha takallufa qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyyi wa naqli dinihi fa'rifu lahum fadlahum waqtadu bihim fa innahum kanu ala al-huda al-mustaqim. Radiyallahu anka ya Ibn Mas'ud. Anasema radiyallahu ta'ala anhu, yoyote ambaye anatafuta wa kumuiga basi amuige yule ambaye tayari ameshafariki, awaige wale ambao tayari wameshakufa. Anasema hapa namaanisha masahaba na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hawa walikuwa ni watu wenye nyoyo safi, wenye ilmu ya kina, na hawakuwa wanajikalifisha katika mambo ya dini, bali ni watu ambao wamechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zitambueni fadhila zao, waigeni katika mienendo yao, kwani hakika walikuwa katika njia ya sawa sawa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، masiku ya hivi karibuni ni masiku ambayo wasiokuwa Waislamu kuna idi zao watasherehekea na furaha zao watafurahia, lakini ni idi ambazo zinakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, zinaipiga vita sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watasherehekea kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam, ambaye kwetu ni mtume wa Allah azza wa jalla, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amepuliziwa roho kama walivyopuliziwa roho wengine. Hana hata sifa moja katika sifa zinazomuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Si mtoto wa Mungu, si ndugu wa Mungu, si mjomba wa Mungu, bal huwa abdun min ibadillah, bali yeye ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watakaosherehekea kuzaliwa kwake wanasherehekea wakiwa na itikadi kwamba Isa ibn Maryam ima ni Mungu au ni mtoto wa Mungu. Ni ukafiri ulioje kuwa na itikadi mfano wa hii. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad jitum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Wanasema kuwa Ar-Rahman amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika tuhuma hizi na maneno haya kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana mtoto ni munkari mkubwa na ni dhambi kubwa. Takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zinakaribia kupasuka pasuka. Watanshaqu al-ardu, na ardhi inakaribia pia kupasuka.
Watakhiru aljibalu hadda, na majabali yanakaribia kuporomoka. Andau lirrahmani walada, kwa kule tu kuja na madai kwamba Allah ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na wala haimpasi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtoto. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abada, wote waliopo mbinguni na waliopo ardhini wataenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye anaabudu kwa itikadi hii, huyu ambaye anafanya ushirikina wa juu kiasi hiki, ndiye ambaye anakwenda kusherehekea kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam muda si mrefu. Lakini hili halitushangazi kwa kuwa tayari wao wameshahitari njia hiyo na madhehebu hayo ya batili, na wakiendelea na njia hiyo jahannamu inawahusu. Lakini alajabu kulla alajab, ni wewe Muislamu alladhi hadaka Allahu ila alislam wa nawwara laka albasira wa arada laka alkhair. Wewe Muislamu ambaye Allah amekupa hidayah, amekuongoza katika tauhid, amekupa nuru ya Uislamu, na leo unashiriki katika sherehe za sampuli hii, huenda kwa hoja dhaifu kwamba hawa ni wenzetu tunaishi nao, hawa ni majirani zetu, hawa tunapendana. Naam, mnapendana, lakini kwa mipaka ya sheria ya Kiislamu. Lakum dinukum waliyadin. Wao wanasherehekea kwa mujibu wa dini yao batili, wewe hutakiwi kuingia huko. Kama hili unaliona ni jepesi, itafika wakati hata kuingia kanisani utaweza. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni ndugu, sisi ni majirani, sisi tunapendana. Amenialika kwenye sherehe, nikikataa atanichukuliaje? Kwani siku zote anakuchukuliaje? Anakuona wa kawaida kawaida tu, ama anakuona ni Muislamu unajielewa? Kama anakualika anakuona we hamna kitu, ukialikwa utakwenda. Lakini kama anaijua dini yako na msimamo wako na itikadi yako, hawezi kuthubutu kualika. Na hii lazima Waislamu tuishi katika namna ambayo tutaonekana kuwa ni Waislamu. Haina maana tusiishi vizuri na majirani zetu, tuishi nao vizuri, tuzungumze nao kauli nzuri, madamu tu hawajaupiga vita Uislamu. Lakini wakati huo huo wajue sisi ni Waislamu na wao ni makafiri. Wachunge mipaka yao ya dini, wasitake kutuingiza katika ukafiri wao. Jirani yangu kanialika nikamchinjie, naenda kuchinja tu shekhe, lakini sitokula. Unaenda kuchinja kwenye mnasaba gani? Kwenye dini gani? Nikiacha kuchinja yule mnyama watamnyonga. Hivi unamsikitikia mnyama tu atanyongwa? Humsikitikii huyu ambaye ni kafiri anaendelea kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Unasikitikia kunyongwa kwa mnyama. Wanyama wangapi wananyongwa? Wanyama wangapi wananyongwa duniani? Utaenda kuchinja wote kwa ajili ya huruma ya wanyama? Hawa tayari dini yao ni dini ya upotevu. Hawa tayari wamemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu kaa mbali nao, jiepushe nao, usijitafutie manza na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaitambua kauli ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unaposhiriki kwa namna moja au nyingine, maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala unayaweka wapi? Sidhani kwamba wasiokuwa Waislamu watakasirika pale Waislamu watakapokataa kushiriki pamoja nao katika mambo yao ya kiitikadi, lakini hata kama watakasirika, wakasirike, madamu wanakasirika kwa sisi kuendelea kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote ambaye anazitafuta radhi za Allah kwa kuwaridhisha waja wa Allah, hata kwa yale ambayo yanamkasirisha Allah, atambue anachotafuta ni hasira za Allah. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anasema, iyyakum wa rutanata al-aajim wa an tadkhulu fi kanaisihim yawma idihim fa inna sukhtata tanzilu alayhim. Jamani, jiepusheni sana hata lugha wanayotumia makafiri, nyinyi msitumie na msiingie katika makanisa yao, hususan kwenye sherehe zao, kwani hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zinateremka pale walipo. Sifa za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala Kama walivyosifiwa ndani ya Qur'an, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Ibadur Rahman, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina la yashhaduna az-zur, katika sifa zao ni wale ambao hawashuhudii az-zur. Qala jumhur min al-mufassirin az-zur a'yadul kuffar. Kundi kubwa la wafasiri wanasema azur ni sherehe na ni idi za makafiri. Kwa hiyo ibadur rahman katika sifa zao, walladhina la yashhaduna az-zur ay la yahdhuruna a'yad al-kuffar, ni wale ambao hawahudhurii idi za makafiri. Kuna watu hapa labda wameshajipanga, ashalikwa kwamba kwenye Krismasi njoo utuchinjie tu, anakwenda kuchinja. Kuna watu labda washajiandaa, hata ukichinja, hii ni sehemu katika kushiriki kwenye munkari huu mkubwa wanaoufanya. Lakini hata ukitoa hongera, sijui hapi kitu gani, Christmas njema, mwaka mpya mwema, Boxing Day njema, huu ni ukafiri. Qala Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, amma tahniyatul kuffar fi munasabatihim almukhtassati bihim faharamun bittifaq. Ama kuwapa hongera na kuwapongeza makafiri katika minasaba yao inayowahusu ikiwemo Idi na vitu vingine, faharamun bittifaq, swala hili ni haramu kwa maafikiano ya wanachuoni. Hakuna cha happy Christmas wala hakuna cha happy New Year. Hadha laysa min alislami fi shay. Likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku, kila umma tumewapa idi zao wanasherehekea. Likulli qaumin ida, kila watu wana idi zao. Na hizi zinazokuja hivi karibuni jamani, si idi zetu. Qad abdalakumullahu khairan minha, Allah ametupa mbadala mzuri kushinda hizi sherehe za kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya aliyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia mji wa Madina, akawakuta Waislamu kuna masiku wanasherehekea pamoja na wale wasiokuwa Waislamu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, komeni na acheni, qad abdalakumullahu khairan minhuma, Allah azza wa jalla amekupeni siku mbadala ambazo ni bora kuliko hizi mtakazosherehekea, mtakazofurahia, Eidul Adha na Eidul Fitr. Hizi ndio idi zetu Waislamu. Lakini si siku ya zawadi, Boxing Day, Christmas, kuzaliwa Isa mwana wa Maryam, mwaka mpya. Hizi sio sherehe zetu na hazina maelekezo katika Uislamu. Hedhi Muislamu, shughulika na lako. Mbona haya kwetu hatujayamaliza? Kuna mangapi katika mambo ya ibada tunatakiwa tuyafanye? Kuna mangapi katika mambo ya taat tunatakiwa tuyafanye, hatujayamaliza? Hiki kiherehere hiki cha kwenda kwa wengine tumetoa wapi? Qala ba'du salaf, ajaban liman yabtadi'u fi dinillah, ajabu iliyoje kwa yule ambaye atazusha jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali yale yaliyopo katika dini tutakufa tukiwa bado hatujayamaliza. Sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tutakufa zile sunna zilizothibiti kwa dalili sahihi, tutakufa bado hatujazimaliza, na hayupo ambaye atazimaliza. Sasa kama hali ndiyo hii, kuna haja gani kubuni mambo mengine, kuleta mambo mengine ambayo si katika Uislamu? Tunayasema haya yawe nasaha kwetu tuliohudhuria msikitini, lakini tubebe ujumbe huu, tuusambaze, tuwafikishie Waislamu wengine. Waislamu ni jamii tukufu, ni watu wanaojitambua, si bendera inayopelekwa na upepo. La yakunu ahadukum immaa, asiwe mmoja wenu kigeugeu. In ahsana an-nas ahsan wa in asaa an-nas asa, la, lakin watinu anfusakum, in ahsana an-nas ahsantum wa in asau tajtanibuna isaatahum. Mmoja wetu asiwe kigeugeu, yeye anakwenda na watu tu, wakifanya vizuri anafanya vizuri, wakiharibu na yeye anaharibu.
Kwa nini shekhe na wewe upo kwenye Christmas? Ah, majirani zangu wote ndo sisi tena tunapendana, hata kwenye Idi na waalika. Pumbavu! Unatakiwa kuwa Muislamu unayejielewa. Waalike kwenye Idi waje wale, sababu dini yako ni dini ya haki, lakini wao wakikualika usiende, kwa sababu dini yao ni dini ya batil. Afi dhalika shak? Je, tuna mashaka juu ya ukafiri wa Mayahudi? Je, tuna mashaka juu ya ukafiri wa Manasara? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ametangaza bayana ndani ya Qur'an kwamba Wakristo ni makafiri, sherehe zao za kiitikadi ni sherehe za kikafiri. Wewe Muislamu unataka nini? Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا واصلحنا واصلح بنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.